Leo ni Jumapili ya Matawi au Dominika ya Matawi, na mamia ya waumini wa Kikristo mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, wameungana na wenzao kote duniani kwa sherehe ya maadhimisho ya Jumapili ya Matawi. Mjini Kilifi, waumini wa kanisa Katoliki, Anglikana na lile la Lutherani wameongoza maombi maalum katika makanisa yao, na huko Vatican, Papa Leo ameongoza ibada hii ya Jumapili ya kwanza ya Matawi tangu kuchaguliwa kwake. Jumapili hii ya Matawi inaashiria mwanzo wa wiki kuu kama anavyoeleza padri wa kanisa Katoliki la St Patrick mjini Kilifi, Henry Ndune. Lakini je, unafahamu maana zaidi ya Jumapili ya Matawi?
Tunaposherekea Jumapili ya Matawi, tunaiga lile alilolifanya katika Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Aliingia Yerusalemu waziwazi. Tukumbuke hapo nyuma katika Injili zote kabla Jumapili ya Matawi, anawindwa na ile tunaita Sanhedrin na lile baraza kuu la uongozi wa Kiyahudi katika Israeli. Lakini leo Jumapili ya Matawi atatokea waziwazi, na hiyo ndio maana ya Jumapili ya Matawi.
Pia ndiyo siku maalum ambayo Wakristo wengi hukumbuka na kusherehekea siku ile Yesu alipoingia Yerusalemu kwa mara ya mwisho kama Mwokozi na mfalme wao. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, alipanda punda huku umati mkubwa ukimfuata kwa furaha. Wengine walishika matawi na kutandaza nguo zao chini ili kumpa Yesu heshima ya kifalme. Matawi yanaashiria nini na Yesu kumpanda mwanapunda kuna maanisha nini?
Wanaposhika hayo matawi ya mitende wanamshangilia kuwa ni mfalme, lakini with the wrong reason, kwa sababu mbaya ambayo si nzuri. Manake wanamshangilia kama mfalme wa kimwili, wa kibinadamu. Manake wamemwona akipeana watu chakula, watu wengi, wameona akiponya wagonjwa, wameona akiwa na hekima ya kujadiliana na wakuu wa Israeli. Kwa hivyo kwao huyu ndio miracle worker, huyu ndio mtenda miujiza wa kufukuza Warumi. Lakini baadaye kanisa litakuja litatueleza kwamba yeye ni mfalme wa kiroho. Kwa hivyo matawi tunayatumia tukiiga hiyo Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Na pia matawi yalibebwa na wanawake na kina mama, wakatandika nguo zao, na wanaume pia, lakini kina mama ndio walishiriki zaidi, wakitoa leso zao na kutandika barabarani. Hii ni alama ya mtu mkuu. Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuchagua punda anaonesha kwamba yeye anakuja kukomboa ulimwengu, sio kwa vita. Wakati huo wa Yerusalemu na Warumi, mnyama ambaye alikuwa anatumiwa kama kifaru, kama gari la vita, ilikuwa ni farasi, ambaye anabeba majeshi huko nyuma, anabeba mikuki, anabeba mapanga, anabeba ngao, alikuwa ni farasi. Lakini yeye habebwi na farasi kama Warumi, kuonesha kwamba vita vyake anavyopigana navyo sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Na anaonesha pia unyenyekevu wetu katika maisha.
Padre Ndune katika maelezo yake anasema sio kanisa Katoliki pekee linaloadhimisha Jumapili ya Matawi, lakini pia makanisa mengine hufanya hivyo yenye imani ya dini ya Kikristo, likiwemo kanisa la Kianglikana. Kulingana na Padre Ndune, kipindi cha Kwaresma hukamilika na maadhimisho ya siku ya Alhamisi Kuu, ambapo maaskofu wote wa kanisa Katoliki hufanya zoezi la kuoshwa miguu kama kumbukumbu ambazo Yesu Kristo alifanya kabla ya kuhukumiwa na kufariki dunia.
Baada ya Jumapili ya Matawi, jioni maaskofu wote wetu wa Catholic na pia wa makanisa mengine watafanya zoezi la kuoshwa miguu. Hili zoezi lilifanywa na Bwana wetu Yesu Kristu baada ya kuingia Yerusalemu. Aliwaita mitume wake na akawaosha miguu. Alitaka kuwafundisha juu ya unyenyekevu, na pia alimega mkate siku hiyo, ndio akaeka Ekaristia ambayo ni sala yetu kuu kama Wakatoliki.
Siku ya Ijumaa Kuu kabla ya ufufuko wa Yesu Kristo, ambayo huadhimishwa kabla ya sikukuu ya Pasaka, huashiria ukumbusho wa mateso aliyopitia Yesu Kristo kabla ya kifo chake na baada ya siku tatu akafufuka kutoka kwa wafu kulingana na imani ya dini ya Kikristo.
Hiyo hiyo Ijumaa jioni tukimaliza kuigiza mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kufa msalabani, tutakesha na huzuni.
Na mara nyingi hatutaki tafrija, tunaambiwa tukae kwa nyumba, tuige ile huzuni Wayahudi waliosikia, wafuasi wa Kristo waliosikia baada ya kufa kwake. Alafu Jumamosi usiku tutaanza sherehe za Pasaka. Sherehe hizo nazo zina kuigiza kwingi, manake tutafanya sakramenti ya Ekaristi ndani ya misa, halafu tutaelezea kwa mafundisho ya masomo mengi sana, masomo 9, kwa nini Pasaka. Halafu Jumapili asubuhi tutaingia sikukuu ya Pasaka. Na leo tunaposherekea sikukuu ya Pasaka, tunahitaji kukumbuka kitu kimoja, kwamba safari hiyo yote ya siku 40 ilikuwa tunajitayarisha kwa sikukuu hii ya leo ya Pasaka, kwamba Kristu alikuja akapata shida, akasikia uchungu, akapata maumivu, na lile jambo baya la mwisho la kumtokea mwanadamu huwa ni kifo. Kwa hivyo yeye alikufa hiyo Ijumaa, lakini kwa sababu alikuwa nafsi ya pili ya Mungu na ni Mungu, kwa nguvu zake mwenyewe, Jumamosi usiku Jumapili alfajiri akafufuka.
Haya yanajiri Wakristo wakihimizwa kujitenga na maovu na ushawishi ambao huenda ukamfanya mwanadamu kutokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.